Yesu ametutengeneza, Yesu ametubadilisha, Yesu tulikuwa waongo kuliko Yesu, tulikuwa waongo kuliko Yesu ametubadilisha, Yesu ametutengeneza, Yesu Malaika wanaimba huko mbinguni, Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu, Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu, Yesu ni Bwana. Ametubadilisha.
Na ule mstari wa 16 tusome maandiko matakatifu.
Yohana 3 mstari wa 16 hadi wa 18 nitasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Amen. Nahubiri kuhusu utumwa. Neno utumwa inawezekana umelisikia mara nyingi sana, na inawezekana umelitamka, na wako wengine wamejifunza hata darasani. Hata mimi mwalimu wangu alinifundisha habari za utumwa. Aliniambia utumwa ni ile hali ya mwanadamu kumiliki binadamu mwenzake kuwa kama mali yake, na huyo mwanadamu anafanyika kama chombo. Hata vitabu vya historia tulipojifunza mashuleni kwetu vinaelezea habari za utumwa, kwamba babu zetu wa kale walikuwa watumwa, walibebesha mizigo, walilima mashamba ya wakoloni, walikuwa watumwa. Kuna wakati walifanyika kuwa kama magari, walikuwa wanawabeba wakoloni juu, walikuwa watumwa, lakini baadaye walipata ukombozi. Na ndio maana mpaka leo hii kila mwaka tunasherehekea kupata uhuru kwa Tanganyika, si ndivyo? Lakini kabla ya kupata uhuru tulikuwa watumwa. Lakini tuachane na habari za historia ya vitabu, turudi katika hali ya utumwa ambayo watu wapo. Nimetafuta aina mbili za utumwa nikazipata, za kwangu mimi ambazo nimezifikiria. Kuna utumwa wa shetani, lakini kuna kuwa mtumwa wa Yesu Kristo aliye hai. Ngoja nikuchambulie kidogo haya makundi mawili ya utumwa. Haleluya! Ngoja nikueleze kidogo haya makundi ya utumwa. Nianze na kundi hili la utumwa wa shetani. Kundi hili la mtu kuwa mtumwa wa shetani ni moja ya kundi ambalo ili ufanikiwe lazima mtoto wako wa kwanza afe, lazima mama yako mzazi afariki ndio ubarikiwe. Ni kundi la manyanyaso, ni kundi la tabu, na wapo wengi wameshindwa kujitoa huko kwa kukosa maarifa na ufahamu na kwa kuikosa neema ya Yesu. Wako wengine pamoja na pesa walizonazo, lakini ni watumwa wa shetani. Mtu ana pesa za kutosha, lakini analala chini. Pesa haimsaidii, pesa yake.
Anaizungumzia wengine, lakini yeye hana furaha nayo. Ni mtumwa wa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Utumwa. Kuna wakati unakosa na usingizi kwa sababu wewe ni mtumwa wa shetani. Uzinzi unakutawala, wewe ni mtumwa wa shetani. Mwingine ni mlevi kupita kawaida, yaani hata akilewa anatema mate huko, anafukia huko. Mmeona walevi nyinyi? Mlevi anatema huko, anakuja anafukia huko. Ni mtumwa. Historia za watu wa mfumo huu zimejengwa na matukio ya ajabu. Ngoja nikuletee kundi la pili la kuwa mtumwa wa Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Ngoja nikuelezee hili kundi tamu, kundi lenye mvuto wa kipekee, kundi ambalo ukiwa unalielezea hata mwili unasisimuka, kundi ambalo ukilielezea hata nywele zinasisimuka. Ni kundi la mwanaume mmoja aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kifo na mauti, sio mwingine, ni yule yule ambaye alikuwepo jana, ambaye yupo leo, ambaye atakuwepo na kesho, aliyeponya jana, atakayeponya leo na atakayeponya kesho. Ni mtu mmoja wa tofauti sana, ambaye anaokoa, anaponya, anabariki, tena ni Mwokozi, anaitwa Yesu. Anaitwa nani? Ngoja nikufafanulie sasa hiyo Yesu. Tuanze na ile herufi inaitwa Y. Ile Y tafsiri yake yote tunafuata pale, kuna E, yani A, eleza. Tunafuata S, suluhisho. Tunakuja U, utapata. Yani yote eleza, suluhisho, utapata. Piga Yesu makofi ya shangwe. Mbona wewe unalala kwa mganga wa kienyeji, alafu Yesu yuko hapa anasema eleza yote, suluhisho utapata. Njoo kwa Yesu, okoka, badilika. Yesu anataka maisha yako. Yesu anayahitaji maisha yako. Hizi ni siku ya mwisho za mwisho, dunia imekwisha. Bwana yu karibu kuja kuchukua walio wake. Ukichelewa hukumu itakupata. Geuka. Ngoja nimwelezee sasa huyu Yesu ambaye ukieleza yote kwake lazima upate suluhisho. Kwanza yeye anabariki na baraka zake sio za majuto. Sio lazima uende makaburini ukalale juu ya kaburi la ndugu yako, sio lazima. Kwanza hahitaji na aruhusu tena, hataki ufanye hivyo.
Hata kuvaa vizuri. Sio mwingine masharti wewe ni kuvaa ndala tu. Geuka, Yesu anakuita. Kuwa mtumwa wa shetani ni majuto, ni mateso. Ngoja nikuelezee ushuhuda haka kadogo. Alikuwepo bibi yangu ambaye alishafariki. Yeye alikuwa hajaokoka, pamoja na babu, wote walikuwa hawajaokoka. Wao walifanikiwa kuishi ujana wao wote, kufika uzeeni wakakosana, wakaachana. Yaani uzeeni wakiwa vikongwe ndio wakaachana. Walifanikiwa kuishi vizuri, ndoa yao safi kabisa, lakini wakati wazee wakaachana.